Nilipofika Webuye nilienda kwa yule mama, nikamwambia matatizo yangu, nikamweleza vyeti vyangu, nikamwambia mimi nimepita vizuri, lakini baba hajanipa nafasi ya kwenda shuleni na mimi nataka kusoma.
Naam. Mama, mhm. Naam. Naam. Vizuri. Ya kwenda na we mwenyewe unataka kuendelea na masomo yako. Mhm.
Na baba, na akaniambia, nikamwambia na sitaki anilaani kwa maana hatujaelewana, hatujakuwa na muda, hanitaki kabisa.
Mm. Kwani. Naam.
So nimekuja unisaidie.
Mhm.
Huyu mama alipoangalia alifurahi, alipoangalia vitu zangu akafurahi, na akaniambia kwamba nitakusaidia, na akanipeleka Pan Paper High School.
Naam. Yes. Naam. Mhm. Pan Paper High School.
Pan Paper High School.
Mm-hmm.
So ndio nikaripoti hiyo siku ya Monday, nikaripoti.
Mhm. Naam.
Alikuwa hajaninunulia uniform za kutosha, alikuwa amenunulia longi, shati na sweta, na viatu nilivyokuwa nimevaa ni vile viatu nilitoka navyo kijijini.
Mhm. Yes. Mhm. Ndio ukaenda navyo shuleni.
So shuleni nilipofika kwenye gate nikafukuzwa, nikafukuzwa, wengine wanaingia, mimi nimefukuzwa.
Mhm. Hautakani kwa nini? Kwa sababu ya viatu ama nini?
Viatu nimevaa viatu vya brown, wanataka black.
Mm-mm. Oh, black.
So nikarejea kwake, nikamwambia, akanunulia viatu.
Mhm. Viatu. Mhm.
So mama huyo akanipa nafasi na ya kusoma.
Ya kusoma. Mhm.
Nami nilipofika shuleni nikajoin CU na nikampenda Mungu na nikakuwa kijana ambaye yuko na tabia nzuri, na kwa sababu nilikuwa na talent ndani yangu ya kufunza set piece na kwaya, nikaendelea pale shuleni.
Mm. Yes. Mm. Mm-mm. Mhm.
So nilipokuwa naendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, huyo mama akashikwa na ugonjwa wa saratani.
Wa jamani, yani changamoto baada ya nyingine.
Changamoto.
Mm.
Sasa hapa nimeingia form 2, huyu mama ameshikwa na magonjwa ya saratani.
Na yeye ndio unamtegemea kulipia karo ya shule.
Huyu mama ninamtegemea.
Mhm.
Kwa muda tukaendelea na nikamwombea akaokoka, akamjua Mungu na akawa ananipenda sana.
Mm. Naam. Naam.
Nakumbuka hiyo mwaka ndiye akufe, alipanda mahindi na ikafanya vizuri, kila kitu kinafanya vizuri.
Vizuri ya, ikanawiri. Mm.
Kumbe mtu anapoenda kukufa kuna sign zingine, unaona vitu vinaenda vizuri, sometimes unaona mambo mabaya, kumbe kuna sign.
Mm. Mm. Baba, Yes.
Sasa huyu mama before akufe, nakumbuka hiyo siku vizuri, ilikuwa ni uchungu mkali.
Naam. Mhm.
Nilienda shambani na yeye akaniambia shambani, nikamwombea, nikaenda shambani.
Naam. Mhm.
Nilipoenda shambani na nikapigiwa simu, mama amelemewa, amepelekwa hospitali.
Mm. Hospitali. Mm.
Alipoenda hospitali huyo mama akafa.
Mm. Alifariki. Mm. Hey, pole sana. Mhm.
Alipokufa ndio matatizo yangu yakaanza.
Naam. Ikaanza. Yaani hata yale ambayo umepitia si matatizo, Jose.
Yeah. Kila level ina mapito yake, kila level ina uchungu wake.
Ehe. Yes, kulikuwa na mapito yake. Naam. Na machungu wake. Yes.
So nakumbuka huyu mama aliposafariki, wakati wanazika walinifukuza.
Mm.
Kwa maana si mimi mtoto wa boma, sijulikani, mwenye alikuwa amenisaidia hayupo, na ikaniumiza sana.
Sasa hujulikani hayupo. Naam. Ai. Mm-mm. Na sasa hiyo Jose, labda nikukatize kabla hujaendelea. Mzazi wako yote hajakutafuta, umeshaingia mwaka wa pili, hawajui hata uko wapi.
Hawajanitafuta, hawajanitafuta, hawajui niko wapi. Nikaendelea, nikawa sina pa kulala sasa, nikawa nalala kanisani.
Mhm. Mhm. Yeah.
Eneo moja ambalo nilikuwa na attend kanisani inaitwa Restoration Church Webuye pale.
Mhm. Yes. Mhm.
Nikawa naenda pale nalala, na asubuhi inapofika mimi naenda shuleni.
Mhm. Unaamka. Mhm.
Sometimes sina chakula, naenda shuleni.
Mm. Hivyo hivyo.
So wakati nimeenda shuleni nikajua watu wakaniambia kuna eneo wanafanyanga kazi ili wapate pesa.
Mm. Mhm.
So nikajua kuna eneo linaitwa Maraka.
Mm.
So nikawa naenda Maraka nalimia watu. Mpaka leo kuna alama kwa mikono yangu ile ya kulima mikono yangu mpaka wale haijai kuwa soft.
Yes. Mm-mm. Jamani. Soft. Najua maanake ni ile ulilima yako yote.
Nalima kabisa.
Mm.
So nikawa nalima ndio nikapata kanyumba kangu ka kwanza.
Yes.
Hiyo nyumba yangu ilikuwa na gunia na sweta.
Mm. Hiyo gunia ndio kwa walalia, yani kama mattress.
Nalalia.
Mm.
Sasa sweta yangu ya shule ndio nafunika wakati wa baridi.
Mm. Jamani.
Lakini asubuhi inapofika naenda shuleni nimetabasamu.
Mm.
Watu hawajui ninachokipitia.
Pitia, yes. Eh, eh.
Ninatabasamu, tunasoma na wale watoto ambao wanaletwa na magari.
Mm, mm, mm.
Tunasoma na watu ambao kwao nyumbani baba zao wamewaleta.
Yes, kweli. Mm.
Lakini mimi niko peke yangu.
Hukuvunjika moyo.
Wakati mwingine nililia sana.
Mm.
Wakati mwingine niliona nijiue.
Mm, mm.
Wakati mwingine niliona kwamba sistahili.
Mbona ni wewe tu unapitia haya?
Mbona ni mimi napitia haya?
Mm, mm.
So tukaendelea, nikamaliza, nikaenda form 3, nikang'ang'ana kabisa mpaka nikamaliza form 4.
Mm. Mhm. Form 4. Uka matokeo.
But nilipokuwa naelekea kumaliza, mama mmoja akanipokea.
Mm. Mm. Mhm. Akakusponsor tena.
Kijana mmoja anaitwa Don.
Mm.
Mama aliambia mama yake kisa ambacho nakipitia, hali ambayo napitia, akanipokea.
Mm, mm. Mamake akawa mwenye huruma. Mhm.
So nikawa natoka kwao nikienda wapi?
Shuleni.
Shuleni. So nikawa naendelea hivyo na nikamaliza shule. Baada ya kumaliza shule, Pan paper.
Hiyo pan paper. Yes.
Nilipata kazi. Nilipata kazi. Nataka ujue kazi gani?
Naam.
Ni kazi ya nyumba, kazi ya house boy.
Houseboy sasa.
Kama uko Webuye kuna eneo inaitwa Ikret Hotel, wanga Ikret Hotel. Leo siku hizi inaitwa Encouragement ya watoto mayatima.
Encouragement.
Hapo ndio nilipata kazi
Ya kama houseboy sasa.
kama house boy ya kufanya kazi pale, kung'ang'ana pale.
Kulinda wale watoto wa mayatima.
Mambo haikuwa rahisi. Mambo yalikuwa magumu. Amen. Mambo yalikuwa napitia kipindi kigumu sana.
Yes.
Nikawa naosha manguo,
Kuosha wale watoto.
naosha wale watoto. Sometimes umemaliza kula chakula, umemaliza kupiga chakula, mtoto wa boma nakwambia hapa si kwetu, hapa si kwenu, hapa si kwenu.
Hapa si kwenu. Hey!
Namaliza kuosha, ninamaliza kuosha manguo, vitu vimeningojea, vyombo vimeningojea.
Vyombo nini?
Lakini wakati ninapopitia kipindi hiko, nilikuwa ninajua kutakucha.
Hicho. Kutakucha.
Nilikuwa najua one day nitakuwa testimony.
Yes, kweli.
Nilijua ya kwamba one day mtu atasikia historia yangu na itabadilisha mtazamo wake.
Kabisa, Jose.
Amen.
Amen.
So nikiwa pale niliteswa sana.
Sana. Hapo kwa children's home.
Kwa sababu nilitolewa pale nikawa nafanya sasa kazi kama ya nyumba.
Yes, sasa wewe ni kijakazi pale.
Kisha kazi pale. Sometimes wanasahau nguo zao za ndani.
Hey.
Maisha magumu.
Magumu, na wewe ni mwanamume bwana.
So nikiwa pale ndio nikaanza kujua kuomba. Nikaanza kujua kuomba.
Yes.
Nikimaliza kufanya hii kazi nilikuwa najificha, ninalia.
Na kwa maombi.
Ninalia, namwambia Mungu, wale waliinuka walifanyia nini Mungu?
Mungu. Mbona wewe ni haya kweli?
Mbona mimi, mbona tu kwetu watu hawabarikiwi?
Kweli, kweli.
Mbona kwetu watu wanahangaika? Mbona sisi hata hakuna aliyesoma akaendelea?
Yes.
Mbona kwetu hakuna mtu aliyeinuliwa? So nikiwa kwenye hayo mapito, ilifika mahali nikasema enough is enough.
Naam. Is enough.
Kuna wimbo niliimba hiyo wakati kwa mkesha, na nikaimba nikapotelea kwenye ulimwengu wa rohoni.
Naam. Naam.
Na nakumbuka kuna ni kama niliota, nikaona niko katika mji mkubwa ninaimba watu wakipona.
Yes.
Naimba nyimbo watu wakifunguliwa.
Yes.
Na niliposhtuka kwa sababu niko kwenye madhabahu, nikaambia rafiki yangu kwamba leo kile ninaota leo, kile nimeona leo, huko ni Nairobi. Hapa si Webuye.
Si Webuye.
Nikaambia rafiki yangu Doni, hapa si Webuye.
Si Webuye.
Hapa penye nimeona ni Nairobi.
Nairobi, yes.
So nikaanza mpango wa kusafiri kwenda Nairobi, na nikaomba mtu mmoja shilingi 300 na akanipatia.
Naam.
Na nikaamua, nikakata kauli ya kuanza safari.
Kwamba naja Nairobi.
Na nenda Nairobi. Rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba ukienda Nairobi utakuwa chokora.
Huko hujui mtu yoyote.
Haujui mtu yeyote. Nikamwambia aliye ndani mwangu hata ruhusu niwe chokora.
Na sasa hiyo bado wazazi hawajakutafuta.
Hakuna, imekaa kama miaka 6.
Hey! Hakuna mtu anakutafuta.
Hakuna mtu.
Hata ndugu zako.
Hakuna.
Hey!
Hakuna. So baada hiyo nilipoanza safari asubuhi na niko na begi, niko na begi hiyo mpaka leo kwa sababu mzungu alinipa begi.
Ya kuja Nairobi.
Nikaanza safari, rafiki yangu akaniambia bwana, hoja twende na wewe tuwe chokora sisi wote.
Wote. Huyo Don sasa.
Hiyo Don, twende tuwe chokora.
Wote wawili.
Sasa nilipokuwa naenda, kumbe yeye pia ako na 400. Na kufika Nairobi lazima uwe na 600.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Yes.
So nikaenda pale basi, nikaanza kuongea na yule mtu mwenye basi.
Una bargain.
Na bargain. Akasema wewe ingia. Lakini watu wakiingia wakijaa unafanyaje?
Utasimama.
Unasimama. Hiyo wakati watu walikuwa wanasimama.
Jamani, kutoka huko Webuye mpaka Nairobi jamani.
Yeah. So nilikaa kutoka Webuye mpaka Eldoret pale. Ikafika mahali sisi tunasimama, askari wakikuja tunafichwa.
Yes.
Safari ikaendelea, lakini Naivasha kukawa kuna security kali, gari haliwezi endelea. Tulipofika Naivasha, mtu mwenye alikuwa kwenye basi yule konda akatuambia shuka, hapa ni Nairobi.
Naam.
Sisi hatujui Nairobi.
Kumbe ni Naivasha.
Kumbe Naivasha.
Jamani.
Tukashuka. Tuliposhuka rafiki yangu akaniambia, wewe, si nikwambia tutakuwa chokora.
Hapa si Nairobi.
Nikamwambia wewe hatutakuwa chokora sisi.
Chokora.
Kwa maana huyu kwao nyumbani mama yake ni daktari, baba yake ni mkubwa, maisha ni mazuri.
Huyo Don. Huyo Don.
Yes.
Na mbona alikuwa anakufuata wewe?
Sasa yeye tulikuwa marafiki.
Marafiki, hakutaka kukuacha peke yako.
Kwa sababu yeye ndiye sababu nikaenda kuishi kwao.
Yes.
So Nikaona kitu ambacho niko nacho ni kufanyaje, ni kuhubiri.
Yaani uje Nairobi uhubiri.
Kwenye hiyo street, kwa sababu nimeshukishwa Naivasha na sina chochote, nilichukua Biblia.
Naivasha,
Nikaanza kuhubiria wale wamama wa mboga. Nikaanza kuambia mtabarikiwa.
Yes.
Nikawaambia mtainuliwa, kwa maana safari lazima iendelee.
Iendelee.
Yaani katika mapito tunayoyapitia, usiwahi kukubali kukata tamaa ufie jangwani.
Yes.
Kwa maana watu wengi leo wamekufa wakati wa mapito.
Naam. Kwa sababu wamekata tamaa.
Kwa sababu wamekata tamaa.
Yes.
Kuna watu leo wanapopitia hali ngumu wanakubali hiyo hali iwamalize.
Wamalize, na iwatawale.
Iwatawale.
Kweli.
But mimi nilikataa. Nilijua ya kwamba Mungu amenipa neema ya kuhubiri hata kama sikuwa naelewa kuhubiri vizuri.
Naam.
So nilichukua Biblia nikahubiri na kumaliza, nikaambia mama wanibariki, walinipea pesa
za kukufikisha sasa Nairobi.
Nairobi. Nikapanda gari, tulifika, ilikuwa mwezi wa 7.
Naam.
Na tukafika Nairobi Ambassador.
Hapo ndio watu wengi wanajua.
Hapo baridi ilikuwa baba, ilikuwa kali. So tukakaa pale, ilipofika asubuhi wakasema Kayole, Kayole. Nikamwambia Don, huko ndio Mungu ametutuma.
Na kabla hatujaenda Kayole saa hizi, Jose, wacha tupumzike kidogo. Nikupatie time angalau pia upumue.
Asante sana.
Wacha tupate kibao cha Jose Wamapendo Ila Wewe, alafu turudi baada tu ya dakika labda 2-3 hivi tu baada ya kukisikiza kibao hichi.
Shetani alipanga mimi nisikuwepo. Shetani alipanga kwamba sifanikiwe. Shetani alipanga ya kwamba nisiwepo. Shetani alipanga kwamba nisifanikiwe. Mitego wakatega, mashimo wakachimba maadui, lakini ewe Yesu ukanisaidia. Asingekuwa wewe mimi ningekuwa wapi? Asingekuwa wewe Bwana nisingeishi. Umenipa nguvu, umenisaidia Bwana, wacha nikuimbie. Umenisaidia, umenitetea, umenipanguza machozi, umeondoa aibu yangu, wacha niimbe. Umekuwa rafiki yangu, umekuwa mpenzi wangu, asingekuwa wewe Bwana nisingeishi. Ila ni wewe, ila ni
Endelea pamoja, usitoke.
Naona ila ni wewe.
Kabisa kabisa.
Ukaamua uimbe kibao.
Amenisaidia.
Baada ya yote hayo.
Baada ya hayo yote, huyu Mungu ndiye amenisaidia.
Yes.
Sio kwa nguvu, sio kwa elimu, sio kwa pesa wala ujuzi.
Kweli.
Ni Mungu amenisaidia mahali ambapo nimefika.
Fika, yes.
Yeah.
Tulikuwa tumefika pale, mmefika hapo Ambassador.
Ambassador.
Mumesikia Kayole, hamjui Kayole iko wapi wala wapi.
Tuliposikia Kayole, Kayole ni 10 bob.
Kayole.
Na ukweli tulikuwa na pesa chache, nilikuwa na kitu kama 50.
Shilingi 50, yes.
50, nikaambia Don, ni Kayole huko ndio Mungu ameniambia twende.
Twende.
So tulipopanda gari, kwa sisi ni washamba, hatujui mjini mnakaaje.
Yes. Kweli.
Leo nitakwambia siku niliona KBC Radio mahali nikadanganya. So tukiwa pale tunapoanza safari ya kwenda, tukafika Kayole. Tulipofika Kayole, kitu kimoja niliona wanatuambia shuka mara moja. Shuka. Unajua Kwa sababu haraka ya Nairobi.
Ile haraka haraka ya Nairobi.
Tukashuka. Tulipokuwa tunashuka tushauriana ya juu. Sasa tunateremka, watu wamejaa. Na tulipokuwa tunashuka, nakumbuka kuna kitu Mungu alikifanya.
Yes. Yes.
Niliona kanisa limeandikwa Church for All.
Church for All.
Church for All. Nikauliza Don, huyu pastor hakukuwa na mafunuo?
Yes.
Nikauliza rafiki yangu, huyu hakuwa na mafunuo andike Church for All?
All, yani kila mtu anaweza ingia.
Kila mtu anaweza ingia.
Tumesimama pale, ndipo mchungaji alitoka ndani, amefungia longi hapa na amenyoa box.
Naam. Ehe. Yes.
Nikamwambia rafiki yangu, huyu mtu namjua, ameshawahi hubiri Webuye.
Ulikuwa unamjua, yes. Ehe.
Akaniambia wacha kierere, unajuaje mtu huku?
Mhm.
Nikamwambia hapana, huyu mtu alikuwa Webuye na mimi nikawa naimba kwa mkutano wake na akanipenda sana.
Yes. Mhm. Yes.
So tuende. Kwenda pale nikamwambia habari mzuri, akasema mmetoka wapi?
Ehe. Eh.
Nikamwambia sisi tumetoka Webuye, tumekuja huduma.
Mm. Yes.
Akasema wapi? Nikasema kuna mtu tumekuja huduma lakini hatujampata.
Mm. Hajapata eh.
Akasema leo tuko na revival kanisani na nataka leo muimbe kwa hiyo revival.
Kani. Ai! Mm. Eh. Na wewe tayari alikuwa ushakuwa msanii ama bado?
Nikamwambia rafiki yangu, mimi nilikuwa naimba hiyo wakati.
Waimba wakati, yes.
Nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa pia najulikana kidogo, jina wa Mapendo linatokea Webuye.
Mm. Kidogo Webuye, ehe.
So nilikuwa kidogo wanasema jogoo mjini, mshambani hawiki mjini.
Mm. Hawiki mjini jamani, eh.
Lakini leo nitakwambia jogoo mashambani aliwika mjini.
Eh. Aliwika.
Amen.
Amen.
So nikamwambia rafiki yangu, leo tutakapoimba, Mungu asiposhuka tushuke sisi wenyewe.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Hii ni nafasi tumepewa.
Adimu.
Leo tutakapopewa nafasi ya kuimba, wacha sisi wenyewe, Mungu ashuke, aonekane.
Mm. Yes. Ajidhihirishe jamani.
Na ukweli tulipopewa microphone, watu wawili walikuwa ni watu kama 7.
Mm. Yes. Mhm.
Tunaimba na tunaimba sauti zote.
Yes.
Watu walijaa, Wakongo wametoka wapi?
Jamani, eh, eh, eh.
Watu wametoka wapi? Wanaimba.
Wamependezwa.
Na tumefunga longi zinakaa hapa juu.
Eh, high waist.
Highways hapo wakati tulikuwa na manywele zote, box imeivo.
Mm. Eh, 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 vijana wenyewe.
Vijana tuliimba.
Eh.
Na baada ya kuimba, ashukuriwe Mungu.
Mm. Naam.
Baada ya kuimba wakatuambia tukae mpaka Sunday.
Musiende.
Tusiende.
Na kumbe nyinyi alikuwa mwataka hivyo, maana alikuwa hamna plani nyingine.
Hatuna pa kuenda.
Mhm.
So after Sunday ndo tukapewa nafasi ya kuwa full time na tukapewa store, sio nyumba, store ya kuishi.
Naam. Yes. Mm-mm. Store. Yes, yes.
Sasa hiyo store ilikuwa na kiti cha gari na kitanda ambacho ilikuwa mattress imeisha.
Eh, eh. Mm, mm, mm.
So ningelala nachoka upande huu, mwenzake naye akuja saa alale pia achoke upande, mimi nalale kwa kiti chini, tugeuzane, yeye alale kwa kiti cha alale, mimi tubadilishane.
Kweli mwenzako pia. Mm. Ah, mugeuzane. Eh. Rudishane, eh, eh.
So maisha yakawa hivyo, na kwa muda mfupi huyo mchungaji akafunga kanisa.
Yes. Mm. Kanisa lake. Ah!
Sina pa kuenda, sijui mtu na Nairobi.
Ah. Hiyo ni baada ya kama muda gani?
Baada ya miezi kama 5 ameenda Mombasa, amefunga wakafla.
Aha. Mm, mm. Mm.
Hiyo nyumba tulikuwa tunaishi ilikuwa ya wenyewe, tunafukuzwa.
Ikabidi mfukuzwe. Mhm.
Inamaanishaje?
Yes.
Kuna level Mungu anaweza kukupeleka, na anapofika kwa hiyo level anakuachilia aone kama utastahimili kusimama.
Mm, mm. Yes. Eh. Kusimama mwenyewe, ehe.
Kuna level ya mtu kuwa bila mchumba, na kuna level ya mchumba.
Mm. Ehe, eh.
Kuna mtihani wewe wakati umeolewa, kuna mtihani pale.
Mm, mm. Yes.
Mungu sometime anakaa na angalia aone vile utabehave, so ama utaendelea.
Utabehave, eh. Je, wewe ni wakufa moyo haraka? Utaendelea, yes.
So wakati huo huo ndugu yangu ndiye akaniacha.
Mm. Na, sasa Don. Eh, akasema wacha arudi nyumbani.
Akasafiri, yeye akaona arudi kwanza nyumbani.
Manake hii mateso imekuwa mingi jamani.
Hii mingi. Sasa mimi nikawa nalala kanisani pale.
Eh. Yes.
Nilipokuwa nalala hapo, kanisa lingine lilikuwa jirani, nikawa nalala pale.
Mm-mm. Mhm.
Siku moja wakanipa nafasi ya kuimba.
Naam.
Nilipoimba nikakubaliwa sasa kuimba kule kanisani.
Yes.
Sasa hiyo kanisa tushaurine pale, nilikuwa nalala ndani, nilikuwa na wire mesh.
Mm. Mm. Naam.
Usiku najifunika maleso ya mashamanzi.
Mm. Mm, mm, mm.
Baridi kali, naogea kwa choo.
Kali sana, eh. Mm, najua. Mm, mm, mm.
Watu wanapokuja asubuhi naona nimevaa, wanafikiria ya kwamba nimetoka nyumbani.
Kutoka nyumbani, eh, eh, eh.
Kumbe hapo ndio nyumbani.
Ndio nyumbani, yes.
Wapendwa, kuna wimbo nimeimba, nilikula sweet.
Mm. Mm.
Ukweli nilikula sweet.
Mhm.
Nishaikula sweet mimi.
Yes.
Nishaikula sweet kwa sababu nilikuwa ndio nikae, ndio nishibe, nilikuwa nakula sweet.
Mhm. Sweet, eh, eh, kwa sababu ile sukari.
So hakuna chakula, ndio something nikule aishike tumbo.
Mm, mm, mm. Kule, yes. Ah.
So wakati huo watu wanapoondoka, mimi napi naondoka na nuka sweet kadogo nyamumunya, natembea.
Eh. Unamumunya. Mm, jamani.
So nilipokuwa nakaa pale, vita vikatokea eneo hilo tena, simu ikapotea ya mtu, na mtu ambaye alikuwepo pale ni mimi.
Yes. Ehe. Mm, mhm. Yako. Ya mtu, ehe. Me.
Unapopitia mapito, hakuna mtu atakaye kupenda.
Yes. Mm, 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 mm. Kila mtu sasa ni adui yako.
Kila mtu ni adui yako.
Mm, mm, mm.
Leo hii inaweza kuwa unapitia, hakuna hata Rafiki hata kupenda.
Yes. Atakupenda.
Mimi hakuna mtu aliyenipenda.
Ai.
Lakini wakaniita, wakanitangaza kwenye madhabahu nimeiba simu.
Umeiba simu.
Wakanisimamisha, mimi nikawaambia mimi sijaiba.
Yes.
Kumbe Mungu alikuwa ananifungulia mlango mwingine.
Through that.
Yes. Nikiwa pale ndo nikapata nafasi ya kuja Maximum Miracle Center.
Yeah, Pius Muiru.
Yeah. Na nikapewa nafasi ya kufanya interview, nikaimba.
Yes.
Nilipoimba hapo nikapata nafasi pale.
Yes.
Ndio hapo nilitoa wimbo wangu wa kwanza, Usinipite Bwana.
Kwanza. Bwana.
Nikatoa song to Usinipite Bwana, usiwe mbali.
Bwana.
Na nilipoimba hiyo wimbo, Mungu akaanza kunipandisha sasa. Wimbo huu ukaanza kujulikana.
Ndio hiyo.
Nikaanza kuinuka.
O mfalme wa amani,
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Acha tusikie kidogo.
nimekaa katika mlima huu kwa muda mrefu mfalme. Sasa ninaomba mfalme wa amani, usinipite, usiwe mbali nami Jehova. Ninakupenda Jehova, asante. Usinipite Bwana, usiufiche uso wako unapozuru watu wengine. Usinipite Bwana, usinitupe Bwana, usiwe mbali nami unapozuru watu wengine. Usinipite Bwana.
Sasa hicho kibao ndio kikakupatia mwanga yani.
Yeah, hiyo wimbo ndio ikanipatia nafasi.
Yes.
Kwa maana hiyo wakati nilikuwa sihitaji mwanadamu, nahitaji Mungu.
Kweli. Mungu pekee.
Kuna wakati hauhitaji rafiki, unahitaji Mungu.
Kweli. Mungu.
Hiyo wakati niliona kama niko ndani ya shimo, niko ndani ya giza, mbele nyuma sina msaada, sina mtu wa kunitia moyo.
Yes. Dada. Kweli.
Nikamwambia Mungu, usinipite.
Pite Bwana.
Nikamwambia Mungu, nimesikia habari zako ya kwamba unainua.
Naam. Naam.
Mungu nami uniinue. Nikamwambia Mungu, mimi nilikosa nini nikapitia haya?
Yes.
Mungu unainua wanyonge, niko hapa nifanye ushuhuda. Na wimbo huo ndio ukanipa nafasi, nikaanza kujulikana kwenye taifa Kenya, Tanzania, na maisha yangu yakaanza kubadilika.
Kweli. Yes. Yes. Yakaanza kubadilika. Yes.
Ndio nikapanga nafasi ya kurudi kwetu nilikotoka.
Baada ya miaka mingapi?
Baada ya miaka kama 14 hivi, 14, 14, hawanitafuti, sina namba yao.
Jamani, wazazi pia hawakutafuta. Mumeshapoteza contact. Jamani.
Nilipopanga safari kwenda nyumbani, nilipofika tu nyumbani, nilimuona baba yangu ana baiskeli anaenda maji.
Ta ta ta.
Nikamsalamia, hakunijua.
Kujua. Lakini wewe ulimjua.
Nilimjua.
Ai.
Mwenzangu niliyokuwa nakasema, mbona baba yako hajakufurahia? Nikamwambia hanijui.
Hanijui.
Nikaenda nyumbani.
Ukampata mama.
Mama alikimbia kwa maana nilikuwa nimebarikiwa, nimevaa vizuri, niko na kagari, unajua kwenda mjini nyumbani.
Vizuri. Tayari ulikuwa tayari uko na gari?
Nime haya tu, lazima unajua sometimes lazima utetemeshe mapepo ya umaskini.
Oh. PV. Kabisa. Yasipotetemeshwa yatazidi kukuandama.
Yes. Yes, lazima sometimes lazima uyatetemeshe.
Yes.
So nikaenda nikafika nyumbani, mama kakimbia, watu wakakimbia, wakapigia babangu simu ya kwamba Joseph amerudi.
Joseph amekuja. Mungu wangu.
Baba alikuja, alilia, mimi nikalia, tukakumbatia na mama, baba na mtoto, tulilia.
Yes. Baba na. Yes.
Kile nilimwambia baba, kama haungenifukuza nisingekuwa mahali ambapo nimefika.
Naam. Nimefika.
Nikamwambia baba, Mungu nilimshukuru kwa sababu ndio ilifanyika kuwa mbaya, lakini ikafanyika kuwa wema kwa maisha yangu.
Yaani ulimshukuru kwa kufukuza. Hey. Maisha yako.
Nikamwambia baba, aungenifukuza ningekuwa hapa kijijini na kunywa pombe.
Naam. Ombe.
Aungenifukuza leo hii ningekuwa nateseka.
Hey.
Nikamwambia usijilaumu, Mungu alikutumia ili unifukuze. Ndio Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Zaburi 118:13, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana Yesu akanisaidia.
Yes. Anisaidia. Yes.
Ina maana kwamba walikuwa wananisukuma niingie kwenye destiny.
Kama sana.
Kuna mambo mengine tunayapitia ili yatufanye tuwe mashujaa.
Yeah, mhm.
Kuna mambo mengine tunayapitia ili yatufanye tuwe na misuli ya imani.
Yes. Naam, naam.
Unajua kuna mambo mengine hayatumalizi.
Mm, mm.
Baba akaanza kulia, nikasema baba umelifanya vizuri, na tukapendana.
Yaani wewe Joseph hukuwa na ile chuki ya kwamba jamani huyu mzee alinipitisha milima na mabonde?
Hapana, hapana. Nilikuja nikajua ya kwamba Mungu alimtumia.
Eh. Mhm.
Kama hangemtumia leo ningekuwa nyumbani saa hii niko na bibi na watoto wengi na hawana chakula.
Wengi na uwanywa mnazi tu. Mm, mm, mm.
Hawana chakula.
Ah.
Sasa namshukuru baba.
Na wale ndugu zako walisomeshwa?
Wote my brother wengi wamesoma, walisoma.
Wengi walisoma, eh, eh.
So nilipofika pale tukapendana na wazazi, ndugu zangu leo wako mjini Nairobi, tunafanya nao kanisani, wengine wanafanya kazi nzuri tu sana.
Yes. Na ndugu je? Eh. Kazi, eh. Eh, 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 kweli.
My sister anafanya kazi ya hoteli, wamebarikiwa.
Yes. Kiwa. Mhm.
Na nikajengea wazazi wangu nyumba, nyumba nzuri, wako na stima, wanaishi kama mjini, wanaishi kama Nairobi.
Jamani Joseph. Eh?
Nawapenda sana, nampenda baba yangu, nikinunua suti huwa namnunulia mpaka leo, kwa maana Mungu alimtumia.
Mm. Mpaka leo. Mm. Mhm.
Kama hangemtumia kunisukuma ningekuwa vibaya.
Ungekuwa vibaya. Mhm.
So ina maana kwamba kitabu cha Zaburi 23 kuanzia 2 anasema ya kwamba ninapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Yes. Mm. Mm. Haya, mhm.
Ina maana kwamba kuna majira tunapitishwa kwenye bonde, lakini kwenye bonde hatumaliziki.
Mm. Naam. Mhm.
Nilipitishwa kwenye bonde na kuna watu hawangenipenda.
Yeah. Naam.
Nakumbuka ningetamani kuimba na watu wengine kwa walikata, sina nguo, viatu vyangu nimeweka ndani box, sijavaa kama wao.
Oh, lakini walikataa. Mm, mm, mm. Kweli. Mm.
Hawakujua ya kwamba niko kwenye bonde.
Mm, kweli. Mm.
Nilipokuwa naenda mahali alisi, nienda mahali kutembea ili alisi nionekane tu, nafukuzwa kama umbwa.
Eh, eh, eh. Mhm.
I remember hiyo wakati nipenda binti mmoja nikataka kumuoa, nikaenda kwao kwa mzazi wake kwa sababu tulikuwa tumependana, so naenda introduction, kwenda kwa mzazi wake akanifukuza.
Mm. Mm. Umependa naye. Eh, yes. Mzazi akakufukuza.
Akaniambia wewe ni panya ya kanisa, huwezi oa mtoto wangu.
Ai jamani.
Nikafukuzwa.
Mm.
Hawakujua ya kwamba kwenye bonde ninapita.
Mm. Mm. Pita. Mm, mm, kweli.
Kuna wakati kila mmoja wetu tunapitia kwenye uvuli, kwenye bonde ya uvuli wa mauti.
Mhm. Naam. Mm. Mhm.
Lakini Biblia imetuambia tusiogope, kwa maana tunapita.
Mm. Naam. Mhm.
Hata kama utakataliwa, usiogope.
Naam. Usiogope. Mhm.
Hata kama mke wako ataenda, Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba hawakukuwa wa kwetu ndipo waliondoka.
Usiogope. Mm.
Kama wangekuwa wa kwetu wangekaa.
Wangekaa, naam.
Kuna watu wangekaa na sisi wangetumaliza.
Mhm.
Mungu anawaruhusu waondoke, hata kama tuliwapenda namna gani, licha watakapoondoka watatupa majeraha.
Mhm. Yani, mm. Naam.
But Biblia inasema kwamba kama wangekuwa wa kwetu wangekaa, lakini kwa sasa si wa kwetu, ndipo Mungu aliwaambia, aliwaondoa.
Mm. Wangekaa, naam. Ndio aliwaondoa. Mhm.
So leo hii kuna mtu ananisikia, ndoa yako imevunjika, you still bado unaomboleza.
Naam. Naam. Mhm.
Inaweza kuwa ulikuwa na mke wako unampenda, unasema bibi yangu ukitoka kazi unampata na watoto, na leo hayupo.
Kweli, sasa hayupo, frustrations, depression.
Umeingizwa, unafikiria watoto wako.
Mm, mm, mm.
Hawezi kuwa mgonjwa ukatibu watoto.
Mhm.
Hauwezi kuwa kwenye matatizo ukasaidia watoto.
Kweli.
Lazima kwanza utoke kwenye matatizo ndipo usaidie mtoto, ndipo usaidie wale watoto wako.
Mhm, ndio usaidie. Naam. Mhm.
So wacha iende, aachilie ule uchungu, ajue ya kwamba kwenye bonde hakai, kwenye hayo matatizo hakai, hata kama ameumizwa.
Mhm. Chungu uende, yes. Mm. Mm. Mhm. Akai. Mhm.
Wengi sasa wananisikia, wanapitia kila ambacho nilipitia.
Mm. Na sasa Jose, unawezaje kwa manake unajua sisi ni binadamu na binadamu pia tuko na udhaifu wetu.
Yes. Yes.
Sasa hiyo mtu umepitia, labda unaomba, ulikuwa unataka kitu fulani hakikufanikiwa, unaomba. Sasa uendelee na maombi ama ni nini? Maanake saa nyingine unaweza kusema, "Hey, jamani mimi nimeomba, sasa wacha ni give up jamani, maanake ni kama ambaye maombi yangu yamefika mahali hayajibiwi kabisa."
Yeah. Biblia inatuambia kwamba ask, omba, tafuta, bisha.
Mm, mm, mm. Mm. Endelea. Mhm.
Ukiomba haupati, anza kutafuta.
Mm, mhm.
Na kama haujapata, bisha.
Kisha, mhm.
Kama bado haujapata, endelea.
Mm.
Kwa maana Biblia imesema wanaonitafuta kwa bidii watanipata.
Mm. Pata, mhm.
Mimi ningekata tamaa, ningekufia jangwani.
Usingefika hapo. Kweli.
Ningekata tamaa, nisingekuwa mahali ambapo nipo.
Upo, naam.
So wakati ambapo umeomba haujapata, endelea.
Endelea na maombi.
Endelea.
Yes.
Kwa maana leo unaweza kuwa hata umetafuta na umekata tamaa. Simama, endelea.
Endelea.
Hata kama uko na majeraha, hata kama moyo wako vipande, hata kama hali yako haiko nzuri, simama na endelea.
Yes. Endelea.
Endelea. Hata kama moyo wako unavunja damu, simama.
Naam.
Kwa maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda.
Ulindavyo.
Kwa maana ndani ya moyo ndio chemichemi ya uzima inatokea.
Yeah,
So unapopitia kwenye bonde ama unapoendelea kungojea, linda moyo wako na sukuma na endelea kumtafuta Mungu.
Naam. Yes. Bwana. Hey!
Amen.
Yani Jose, ni changamoto. Najua ni changamoto kubwa hata kwa msikilizaji.
Kabisa. Yeah.
Maanake yani yale ambayo umepitia si kila mtu anaweza kupitia na anaweza kusimama hivyo, yani tisti mpaka mwisho.
Wacha nikwambie, si kwa peke yangu, tulikuwa na wengi leo, lakini wengine walikufa.
Naam. Yes.
Niko na kumbukumbu zao za picha kwa sababu hawakumake.
Hawakumake.
Ina maana kwenye bonde kuna wengine hawamake.
Hawamake, wengine watasurvive, wengine hawatasurvive.
Kwenye bonde mtu ataambiwa kwamba unywe pombe ili upoteze ni mawazo.
Mawazo.
Mwingine anakuambia tafuta mwanamke ili upoteze mawazo.
Mawazo.
Lakini ile harakati ya kutafuta amani, anatafuta eneo mbaya. So wengi kwenye bonde hawamake.
Hawamake.
Lakini leo ninaongea na msikilizaji anayesema mchunga, na I remember kuna wakati fulani nilikuwa kwa radio, kuna binti alikuwa amechukua sumu, anataka kunywa.
Yes. Anataka kunywa.
Nikamwambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mara tena.
Yes.
God of another chance. Na Mungu amekusudia mambo fulani yafanyike ili achukue utukufu.
For yes.
Nikamwambia wacha kunywa sumu, na aliacha, na leo ameokoka. So kwenye bonde unavyokuwa unapitia, usikubali mawazo yako yatawaliwe na roho ya kushindwa.
Saizi ukaenda nyumbani ukajengea wazae nyumba, sasa wako mpaka na stima, wako na maji pale, wanaka kama Nairobi lakini ni mashambani kule.
Nikajenga mashambani. Leo hii mimi nimebarikiwa, niko na huduma mkubwa sana hapa Buruburu Phase 1.
Yes.
Tuko tunajiandaa kujenga Rongai kwa sababu ya eneo kubwa tuko wengi na kuna overflow.
Kanisa sasa.
So tumepanga tunajenga wapi? Tunatafuta sehemu Rongai ndio tupate sehemu kubwa, shamba kubwa, na tuweke magari yakibeba watu ikiwaleta pale.
Shamba sasa.
Kwa maana Mungu amenipa neno la tumaini. Mungu alinipitisha hayo mapito ili nimwambie mtu ambaye anapitia kipindi kigumu, nimwambie Mungu atakuinua tena.
Yes. Atakuinua tena. Yes.
Hata kama ulianguka utasimama tena.
Utasimama tena, naam.
Hata kama ulijaribu na ukashindwa, jaribu tena.
Jaribu tena. Tena na tena na tena.
Tena na tena, tena, yani usiwahi kubali kufia jangwani.
Jamani. Yes, yes.
So leo pia nimebarikiwa, sita kusema mali ambayo niko nimeoa, niko na msichana mzuri sana.
Umeoa.
Magari niko nayo, naishi eneo nzuri.
Jamani. Nzuri, Wala vizuri, wanywa vizuri.
Why? Nala vizuri, navaa nachotaka.
Ndio maana nasema umevaa suti ya MCA.
We, yani huyu Mungu ni mzuri.
Yaani Mungu hana ofisi.
Mungu hana ofisi na Mungu ako na pesa.
Yes. Mungu ako na
Mungu ako na pesa.
Jose wa Mapendo.
Anasema kwamba fedha na dhahabu zote ni zake.
Ni zake, fedha na fedha unajua na dhahabu ni pesa hizo.
Yes. So, wakati umepita kwenye bonde, wakati umeshinda vita kwenye bonde, Mungu anaanza kukuaminia na dhahabu na fedha.
Naam. Fedha.
Anaanza kwa maana wewe umeshinda. Kuna vitu Mungu hawezi kuaminia kama hujashinda vita kwenye bonde.
Shinda. Kweli kabisa.
Kuna mtu leo anasema pastor, niliolewa ndoa ikavunjika. Haujaaminika bado.
Bado.
Shinda hizo vita. Mungu atakupa the right person.
Man.
Amen.
Amen, Pastor Jose.
So,
Kwa hivyo saizi wewe ni apostle.
mimi ni apostle na pia naimba.
Yes,
Niko na studio kubwa, nafanya pia video.
Oh, studio iko wapi?
Tuko Buruburu. Iko Buruburu, yes, phase 5, tuko phase 5, Buruburu iko phase 5.
Buruburu bado phase 1, eh? Phase 5. Yes.
Na tumemwona Mungu.
Yes.
Kile mimi hufanya wanadina watu ambao wako na depression. Watu ambao wanapitia hali ngumu.
Wamekata tamaa.
Wamekata tamaa. Ofisini kwangu ukikuja utapata watu kama 200.
Ofisi iko wapi?
Ofisi iko tu Buruburu phase 1 hapo.
Buruburu pia, okay.
Kwa hivyo nataka pia kwa sababu najua kuna wengi ambao umewa encourage, nataka nishike simu mbili tatu, labda kuna mtu pia na matatizo kwa 0700176699. Lakini meanwhile umesema ofisi iko Buruburu Phase 1, na mtu akitaka kukupata labda Jose,
Buruburu Phase 1. Namba yangu ya simu ni 0710 66 2251, 0710 66 2251, ama ingie kwenye mtandao Apostle Jose wa Mapendo.
Yes. Maanake Mapendo.
Amen.
Haya, wacha tusikize mbili tatu. Radio Taifa, halo.
Halo, Radio Taifa.
Naam.
Cynthia Anyango, habari ya siku mgeni.
Twashukuru kabisa. Sema nasi.
Huyu ni Masoka anaongea wakiwa sehemu ya Keroka Kisii.
Karibu sana.
Sasa ni kwa sababu najua ameelimisha wengi.
Kweli kabisa.
Kwa sababu najua kuna wengi wako kwa na haya mateso. Kwa hivyo nimemshukuru sana hao wakikuja hapo kila wakati anafunza wengi. Tena ukiweka Mungu mbele kila kitu inakuwa rahisi sana. Unajua ukitangulia jina la Bwana, useme Bwana. Unajua sasa yeye ndio kila kitu. Unajua kila kuomba Mungu hakuna kitu kitakachofanyika mbele yako. Mungu ndiye anafungua choo ndio anaelekeza mahali unaenda.
Asante, amesema kwamba yani amekusikiza na umepatia yani encouragement watu wengi sana.
Amen, amen, amen.
Radio Taifa, halo.
Halo.
Yes.
Naongea na Madini Mbinu wa Kariobangi.
Karibu.
Mimi namshukuru tu ya pastor kwa maongezi yake mazuri, namshukuru sana.
Haya, asante Radio Taifa, halo.
Halo Radio Taifa. Mimi ni huyu Papa Lang'ata Fred.
Karibu papa.
Sasa naambia mchungaji amefanya hata factory yote tumesima mashini tulikuwa tunasikisa mambo yake, hata wengine tumeokoka.
Amen. Radio Taifa.
Cynthie Cynthy.
Naam. Nakupata kabisa. Ni kama anasumbuliwa na network. Radio Taifa, halo.
Halo, Simbizi, habari ya studio.
Salama sana.
Ni Mkenya kamili, fundi wa vikapu, naongelea ndani ya Vihiga County, Emisa Emwaya Location
Aya, karibu sana eh.
hapa Western. Nasema hivi, huyo pasta anaitwa Pasta Mbarikiwa.
Ehe.
Amen.
Yeye anaitwa Mbarikiwa. Mwambie fundi wa vikapu anasema yeye ni Mbarikiwa, hakuna chochote kitatisa mtumishi wa Mungu anapoenda mbele,
Amen.
Amen.
kwa sababu akienda mbele Yesu Kristo ametangulia. Mapepo ikiwa pale inapayuka payuka inatoka tu.
Asante sana.
Amen.
Naona yani Apostle Jose wa Mapendo, kusema ule ukweli, watu wengi umewashika na mshiko mwingine ambao sijui ni wa aina gani, lakini muda kidogo ndio kidogo.
Amen.
Unaona Asha Hamisi yuko hapa kutuletea muktasari wa habari. Sasa japo kwa sekunde tu labda 30, neno lako la mwisho.
Nataka niambie mtu ya kwamba kwenye bonde hatukai.
Naam.
Kipindi kigumu hakidumu.
Kweli.
Majira magumu hayadumu.
Dumu.
Kubali upite na upate kushinda. Kwa maana wakati wote tunapopitia kipindi kigumu tunapokea misuli ya imani.
Kweli.
So nataka kumtia mtu mmoja kwamba kipindi kigumu hakidumu.
Akidumu.
Kesho ni ushuhuda.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana Pastor. Mimi naona nikija nikutembelea huko Buruburu Phase 1, maanake mazungumzo ni mazuri sana na nashukuru sana kwa kufika eh.
Asante, nashukuru. Amen.
Tutakuita tena na tena eh.
Nafurahi sana.
Aya, uwe na siku njema.
Amen.